Piki. So leo ndio polisi wa Karuri police station, I guess iko Banana, ndio walimchukua na wakampeleka City Mortuary. So wameconfirm tu saa hii kuna polisi mwenye ako kwa hiyo police station ameconfirm walipeleka body ya Brian Chira kwa City Mortuary. So I really don't know how, sijui nisemaje, but I thought it was
Naitwa Chira Brian Chira. Kasichana si ati mimi ni mrude. Ah, ni vile umezoea kubembelezwa. Kaa unitaki ni una step kubwa kubwa. Hatutashinda hapa tukiombaombana hapa kama kura za Ruto.
Hi guys, I hope mko poa, mko salama. Yeah, tuko na sad news about Brian Chira. He got an accident. No one is knowing kama alikuwa mlevi ama alikuwa anapita. Alichukuliwa na mapolisi wa Karuri, I think is in Banana. So Brian Chira alipatikana kama amekufa, so Karuri wakaanza kupiga hiyo Karuri ni police station, wakapigia Baba T kumwambia there is a man here is dead. Walichukua simu yake wakaangalia, so Baba T was the first person to be called and to be told, mnaona. So hatujui kama Brian Chira alikuwa mlevi because you know Brian Chira na pombe, he was among that first. Alikuwanga mtu wa, as in pombe ilikuwa like, yeah, alikuwa so addicted na pombe, but sahi we have lost the, yeah, Brian Chira, the famous TikToker mwenye alikuwa anasema "Brian Chira, I am Brian Chira", kama ni nani sasa huyo ya amekufa. So it is very hurting to many people in TikTok and the TikTok family, they are wana mourn, yeah, vile alikuwa so friendly to people, kila mtu, but it is very painful. Lakini kama imefika ni wakati wake wa kuenda, tunaachia Mungu afanye kazi yake. Yeah, 'cause you don't know kama Mungu ndio ako na sababu. Okay. Let's meet for the next video, guys.